Naam baba.
Hivi tangu ulivyozaliwa mpaka hapo ulipofikia, ulimwona nani katika familia yangu kuwa na mtindo wa nywele kama huo wa kwako?
Baba umezidi sana kunisakama unajua. Au kwa sababu mama ndo kashatangulia mbele zake.
Kwanza uwe na adabu. Alafu lazima utambue na uelewe unaongea na nani. Unapoongea na mimi tafadhali na kuomba akili yako nataka iwe timamu kabisa.
Sasa mzee, kwenye ukweli itabidi tuseme tu ukweli. Umezidi kunisakama mzee wangu. Yaani unanyima uhuru kabisa.
Oh, unataka uhuru eh? Sasa kama unataka uhuru, ungekubali kuzaliwa kipindi kile cha Nyerere kile. Uhuru atakupa nani hapa? Kenge wewe. Wewe madamu uko nyumbani kwangu hapo unakula ugali wangu, unalala nyumbani kwangu hapo, utafuta masharti kana kufuata dada yako. Utaki hapa hama, nenda kawe mke kaa naye huko. Alafu nika kuna mtu atakufuatilia. Tafadhali, kwa sababu kama nilikuwa nanunua kilo moja sasa nitakuwa nanunua nusu na nitosha.
Wewe maana umekomaa kunipigia. Niambie.
Mashallah, umependeza si haba.
Asante. Vipi kwenye vikoba leo? Tunaenda?
Ndugu yangu wewe nenda tu leo. Ila naomba unisaidie kitu kimoja. Nisaidie buku tu ya kwenda kupeleka kule.
Hapo kwenye hela sasa.
Ila chonde chonde. Usiende kuambia kama nipo nyumbani. Chonde.
Tatizo hapo kwenye hela hapo. Ila sawa. Ngoja nifanye hivi. Ngoja niwe, maana si unajua ukichelewa.
Wewe ndio maana nitolee buku.
Haya poa.
Msalimie tu. Kaka yake.
Niambie.
Safi.
Hivi baba nimemkuta?
Baba tangu alivyotoka asubuhi mpaka muda huu hajarudi.
Huyu mzee kiboko. Kila ukija hapa lazima uambiwe ametoka. Hatulii nyumbani.
Sasa kaka, wewe unataka baba akae nyumbani na jua kali kama hili na hali ilivyokuwa ngumu. Mimi nitakula nini?
Hilo nalo neno. Na ninavyokujua wewe tena, akikaa nyumbani vishavu vinanywea unavyopenda kula. Oya, kuna dada nimepishana naye hapo.
Huyu dada Lovadera?
Ah, unaulizaje makofi polisi dada yangu wewe? Vipi, unajua anapoishi?
Kumfahamu namfahamu kwa sababu tunaonana kwenye vikoba, lakini kumjua anapoishi au kufahamu tabia zake hapo bado. Vipi kwani? Umeuelewa mzigo nini?
Ah. Mzigo nimeuelewa ule. Mzigo wenyewe. Yaani nilipopishana naye tu naomba dela limemshika mtu, eh? Dela limemuenea dada yangu.
Wewe usifananishe na familia Mangushi wewe.
Oya. Ngoja kwanza bana kuja.
Haki ya Mungu jamani.
Hafsa, nimefurahi kukuona mami. Hafsa, mimi nakupenda.
Kiukweli wewe zama tu, ila mimi kwa maisha niliyopitia nimejifunza. Kwa sasa sitaki kukurupuka.
Unajua nini Hafsa? Maisha ni kujifunza unajua. Hata mtoto anasoma mpaka la 7, anaenda form 4, form 6 chuo.
Naona unajaribu kunitolea misamiati. Kwa hiyo nikwambie tu, kwa sasa sitaki kuweka maisha yangu rehani.
Hapana Hafsa. Ukiwa na mimi haweki maisha yako rehani. Mbona mimi nakupenda Hafsa. Hafsa. Mimi nakupenda Hafsa.
Naona unajichosha.
Hafsa. Hafsa.
Ndugu yangu bwana, utumwa nimeupokea. Na kwa kuwa ni jambo la kheri, mimi nasema inshallah tuombeane dua.
Na mzee wangu tayari nimeshafuatilia, nimeshagundua wapi anapokaa.
Unatisha. Lakini sasa bwana mbona unayarudia rudia? Mimi nimeshakwambia ondoa wasiwasi. Hakuna kitakachoharibika. Alafu ulisema anaitwa
Biarima na anakaa nyumba namba 100.
Hey, upo vizuri. Mimi nasema tuseme inshallah.
Hilo limekwisha.
Unajua mzee wangu, mambo yakienda hivi, mimi nitafurahishwa sana.
Wewe bwana wewe, hivyo unavyodhania wewe nivute ngozi ya kitovu, ngozi ya paji la uso zikutane kwenye kifua. Hata kama alikuwa kanuni siku atacheka. Atacheka lazima. Wewe mzigo bwana umeupata, wala hakuna wasiwasi. Yaani hapa hakuna kitakachoharibika, kila kitu kiko vizuri.
Na ndio maana niliamua kila kitu nikilete kwako.
Sasa tu wasiwasi bwana.
Kwa sababu unajua huwezi kufeli mzee wangu.
Unafeli vipi?
Kama nakuona vile.
Umeona unakamata unaleta hapa kidogo hapo. Nzi yangu hiyo alafu kidogo tu bwe.
Usinicheleweshe.
Leta bwana kilo ka ugoko. Akia Mungu yule umempata yule. Mali yako yule kaka. Wewe tumejoka kaa peni kweli. Nataka mke bwana. Haya bwana. Nitakufanyia mipango utapata mke. Alhamdulillah dunia pana hii. Amadi alikuja na kuniachia mzigo wa lawama. Lakini chanzo cha kumuona mlengwa ni wewe. Lina ukweli?
Baba, mbona unanifunga funga tu kwa sababu ujue wewe mzee wa methali na nahau? Niambie una maana gani?
Ameshanituma kazi ya ushenga. Lakini huyu mlengwa alikuja kwako.
Haki ya Mungu. Kwa hiyo kuniambia kaka Hamadi alikuwa yupo serious na hili jambo. Unajua sisi tulikuwa tupo kwenye matani na nilikuwa najua anatania.
Ai. Yuko serious. Tena ameniambia amefika mpaka kwa huyu mwanamke nyumbani kwake na anapajua.
Sawa babangu. Wewe mtekelezee hili swala kwa sababu ni jambo la kheri. Allah atakujalia kheri hapa duniani mpaka kesho akhera babangu.
Amin, Allahumma amin. Isitoshe ndio kwanza nikutane na kaka yake nimuelezee katika hili.
Sawa,
Sasa bwana mimi kwanza naam.
ila baba. Kama kweli kaka Hamadi pale kapenda.
Kaumia.
Hamna.
Yuko vizuri. Sheikh Isa, bwana ujio huu ni wa kheri na ni wa kheri tu na unahusu familia yako.
Naam Sheikh, karibu.
Sheikh wangu, bwana kuna kijana wangu anataka kuja kuomba Mungu kwenye familia yenu, au naweza nikasema kwenye familia yako.
Naam Sheikh.
Lakini nikaona kabla sijaja kwanza nikutane na wewe unipe mwelekeo, halafu uweze kupata majibu yaliokuwa yako sawa sawa.
Naam Sheikh, karibu.
Shakaribia langu ni hilo.
Kwa upande wangu Sheikh, mimi sina shida, lakini mpaka watu unajua siku hizi watu wanakutana, wanaridhiana, alafu sisi tunakuja kukamilisha tu taratibu za dini.
Ndio.
Je, walishakutana?
Bwana hapo sasa tena ushanipa kazi mpya. Hilo kiukweli bwana nimeghafilika. Sikubahatika kuliulizia kama watu hawa wameshakutana au bado. Lakini hata hivyo itabidi kwanza nirudi nikakutane naye muhusika, alafu nimuulize hilo, je, walishakutana? Jibu lolote litakalopatikana mimi nitakuja kukwambia.
Sasa Sheikh, siwapigie simu.
Kaka bwana, hiyo simu yenyewe ninayo. Haya matumizi ya Kenya nayajua. Simu sina ndugu yangu.
Ukishajua hilo utaniambia, alafu mimi nitajua nini nifanye sasa.
Naam. Basi mimi nasema inshallah hamna kitakachoharibika, lakini usiniangushe Sheikh.
Inshallah Sheikh wangu, hilo mimi nalifanyia kazi, limefika, nitalifikisha kwa wahusika kama ilivyo, lakini hebu kwanza wewe kafanya huo utaratibu.
Inshallah. Naam. Inshallah. Hamna tatizo.
Inshallah.
Inshallah khairi.
Karibu tena.
Inshallah khairi bwana. Amin.
Ndugu yangu, kuna kijana wa mzee Majengo anaitwa Amadi. Anataka kuja kuoa kwetu.
Amadi. Amadi, naam. Hapana. Yule sio kijana wake. Namjua vizuri kama nimemzaa mimi. Yule pale ni rafiki yake tu. Halafu ukimuona, yaani unajua kabisa huyu ni mgonjwa. Mgonjwa kabisa. Kama unamtaka mdogo wako, kwa ushauri wangu mimi, kama unamtaka mdogo wako pale, hapana kabisa.
Ni kweli au kama kawaida yako wewe?
Kama uniamini nitakusindikiza mwenyewe mpaka Muhimbili.
Bwana, mimi nimekusikia. Naomba hilo jambo mimi nilifanyie kazi.
Tena lifanyie kazi vizuri kwa sababu nayasema haya ni yana ukweli mtupu, kwa sababu mdomo wangu mimi huwa usemi uongo. Yaani yule ni mgonjwa, anaumwa, anaumwa, anaumwa zaidi.
Bi Halima, nataka kujua hatima yangu.
Hatima yako ipi hiyo? Na nilishakwambia thamani ya mwanamke ni kuwa mke wa mtu. Mambo ya kuwa demu wa mtu. No. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa. Labda nikueleze kitu. Tayari nimeshamtafuta mshenga na nimeshaanza taratibu zote za posa.
Ukiwa unamaanisha?
Nimeongea na mshenga ili aweze kufika hapa na nimemuelekeza tayari ili majambo yaendelee kama tulivyopanga.
Sawa, karibu.
Tumekaribia. Nadhani siku hiyo naisubiri kwa hamu sana. Kitezo kiko pale, moshi unafuka, mashehe wametoka wamekuja ndani, wanakuuliza Bi Halima, umekubali kuolewa na Amadi? Halima unasema nimekubali. Wakati huo nimekaa sasa chini. Watu wamenizunguka, kitambaa kinapepewa kama hivi. Mwalia nakula solo, watu nami nyama nyama.
Sawa, tuseme inshallah. Basi sawa, karibu.
Mimi nimekaribia. Sasa mzee wangu, nyumba yenyewe ni hapa.
Hii ndio nyumba yenyewe. Wewe bwana. Bwana, hii nyumba nayo mbona kama naona vitu vile tofauti hivi?
Sasa mzee wangu mimi unanifanisha na nyumba?
Kwa sababu nikiangalia hii nyumba, mazingira yake, taswira zake na jinsi ilivyo, nikikuangalia mazingira yako ninavyokujua mimi, hivyo vitu hata havipo. Lakini haya, haina tatizo. Haya, huyo binti mwenyewe mmekutana naye, mshakubaliana?
Binti tumeonana, tumezungumza.
Ndio.
Yaani niseme tu kiupande wangu nilishamaliza kila kitu. Imebakia wewe tu kwa nafasi yako.
Hamna ng'ang'a humu?
Ng'ang'a mzee wangu yupo.
Oh.
Ng'ang'a? Ng'ang'a yupo. Ila ng'ang'a humu ndani anafunguliwa usiku. Muda kama uwala hamna.
Sababu hakuna kitu cha kuogopa. So unakwenda mtu pale unabisha hodi, kinakurupuka kitoweo ndani, mnaanza kushindana mbio. Olimpiki sio rasmi. Mimi siwezi hicho kitu. Mvi hizi unakatiza mtaani inakuwaje hiyo habari? Alafu unafukuzwa na kitu kuchana na misuli mestaki. Kwa kuwa umeniahidi hilo, basi mimi nasema inshallah hamna tatizo. Tutajitahidi kadri ya uwezo ili mradi kuweza kufanikisha. Lakini naombi moja kutoka kwako. Naomba nikutane na huyu binti. Kabla ya yote nataka nikutane naye kwanza.
Mbona pingamizi nyingi mzee wangu?
Hapana. Wewe unanielekeza yaliyo nje ya nyumba, lakini binti mwenyewe atanielekeza yaliyo ndani ya nyumba.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Uko radhi?
Nimelizia kabisa mzee wangu.
Moyo umefunguka? Shaka hakuna. Basi mimi nasema kwamba sina tatizo juu ya hilo, lakini shida yangu kubwa, fanya mipango nikutane naye huyu binti, nimuulize yangu, halafu baadaye inshallah kila kitu kitakwenda sawa.
Sasa hamna shida.
Vema.
Haya, sawa.
Haya, asante. Jamadari,
Naomba.
unafika mpaka huku?
Unajua hii mitaa shikaji zangu mwanangu kama wewe unaweza kumwangalia.
Ah, huyu mwanao.
Mshikaji wangu.
Na huyu ndio babako.
Hapana mzee. Yaani I mean mshikaji best friend.
Sikuzui kuwa na marafiki, lakini tambua marafiki unaokuwa nao. Kishaka kipini cha sikio huyu. Baba, na hapo ukimimina kipini mambo yanakuwa vizuri kabisa, sura inapendeza. Waarabu hawa mafuta kwao kawaida. Wana visima. Wewe bado mkulima mihogo, utabaki kulima mihogo tu. Juzi hukurudi nyumbani.
Nilikuomba ruhusa naenda kucheki mpira, afu ilikuwa usiku sana, kwa hiyo lazima nikachelewa nikaenda kulala kwa mwanangu hapa mtaani.
Umeona hapo eh? Na hii saa hizi wapi unakoelekea?
Sasa hii na game hapo ya barabarani hapo.
Na leo bila shaka hutorudi.
Leo nitawahi ile mzee wangu.
Kwa sababu hata juzi niliweka na waitu hivyo hivyo kwamba nitawahi kurudi nyumbani, matokeo yake ukalala ugenini. Na hii leo ndio napita njia zile zile, bila shaka utalala tena ugenini. Mwanangu angalia usije ukawa dodoki. Sio la vizuri hapo. Jichunge sana usije ukawa dodoki, lakini hata hivyo sijui, lakini bado nina mashaka ujue, kwa sababu kampuni yao unakwenda nayo kampuni sio. Dodoki siku zote uharibikia ukubwani. Nimemalizia hapo bwana. Lakini kaa ukijua wewe ni dodoki tu.
Sema mzee wako miausho kinoma.
Ndio ulikuwa mjui ndio huyo sasa mzee mwenyewe.
Bwana eh.
Kaa hapo barabarani tu. Angalia mtaani sijui inakuwaje.
Sasa
Nimesema nimechoka kunifanya mimi kama spare tire.
Sasa unamaanisha nini kusema spare tire?
Hujui ninachomaanisha ni nini? Sasa sikia, unanipenda?
Hilo nalo sio la kuuliza. Of course nakupenda tena sana tu.
Sawa, basi naomba nihamie kwako.
Mimi nadhani hilo swala tushalizungumza sana tu. Pale kwangu miaisho kuna mtu wangu anakuja kila muda.
Ndicho nilichomaanisha.
Mzee wangu bwana, lile jambo tayari nimelifanyia kazi na nilipofikia nimefikia pazuri.
Naam. Ndio.
Hivi leo hii ujiandae nyumbani hapo kupokea ugeni.
Mimi nasema hamna tatizo. Unajua umefanya kitu cha maana sana. Kama nilivyozungumza. Wewe unafahamu ya nje ya nyumba. Lakini anafahamu vizuri sana ndani ya nyumba. Sasa hapa wajibu kukutana naye, na katika wakati kukutana naye ili kuweza kujua. Maana sije kafikia hatua mwingine utakuta analalamika tu, mimi mzee bata kuelewa sina, basi sina nuksi gani, sio fanya nini. Ukitoa barua tu gomvi ndio linapoanza hapo hapo. Sio vizuri hapo eh? Sasa hali hii kidogo sio mzuri.
Ni kweli.
Tukakutana naye, tuzungumza naye, isifikie hatua madamu kajipodoa basi yawe mzuri, tutataka yale mapodozi yawe ndani kwetu. Isiwe tena ile ya mtaani anaenda, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hamna kitakachoharibika.
Sawa, mimi nikushukuru kwenye hilo, lakini niendelee kukusisitiza kwamba jitahidi kutumia busara zako vizuri kabisa ili niweze kufanikisha kile ninachokusudia.
Ndio. Sawa. Hakuna kitakachoharibika.
Na kuamini mzee wangu.
Amini hilo. Liko wazi.
Sawa.
Basi mimi nasema sitokwenda mbali sana, bado nitakuwa katika mitaa hii ya karibu karibu ili kuvizia vizia huo muda.
Sawa, asante.
Vema.
Yaani leo mtu leo utamu utamu yani hadi raha.
Utamu utamu.
Shika baba.
Shikamoo.
Huyu toka jina?
Wewe mkweo baba.
Huyu mkwe wangu. Lakini mimi kila ninavyotazama ninaona mkwe wangu mimi miaka 30. Huyo ndio mkwe wangu mimi ninayemjua, kwa sababu ninaona dalili zote. Huyo ndiye mkwe wangu mimi. Mwanafunzi ujue huyu. Unabaka hapo.
Baba, maneno mengine tuongelee ndani basi.
Umeliweka hadharani, tunalimaliza hadharani. Wewe kwani ukaja nawe hadharani hapa?
Baba, majirani huku nje, tuongelee ndani.
Umeliweka hadharani, tunalimaliza hadharani. Wewe kwenu. Kwenu, sio mtoto bala. Wewe mtoto unaelekea msikia. Twende wewe.
Hapo mwanangu wewe wapi sana wewe. Hapo kutegemea kama ungenifanyia kitendo kama hicho hapo. Wewe sio kunifanyia hivi. Mbona mambo ya kishamba rafiki yangu? Wewe mshamba nini?
Oa babu.
Wewe nisikilize nikwambie, sio unaniambia babu babu kitu gani?
Oa, usinitimulie akili zako za oa wewe. Wewe vipi?
Acha mambo ya kishamba mwanangu, unatokaje na pisi yangu mwanangu?
Babu, tusichanganyane.
Tusichanganyane kabisa. Mzee mwenyewe kashatoka kunichanganya sasa hivi. Alafu unaleta habari zako za kiwaki. Wewe pisi yako na unaniambia pisi yako wakati mzee mwenyewe katoka na demu wangu sasa hivi, alafu unaniambia pisi zako umefanyaje?
Oh, sikiliza mwanangu. Ujue mwanangu usije ukanichukulia poa, sawa? Usije ukanichukulia easy. Mimi ni mafia. Mimi ni mafia kuliko unavyofikiria mwanangu.
Babu, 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 tutakosana sasa hivi mwanangu. Yaani mwanangu tutakosana sasa hivi ninavyokuelekeza, akili yangu yenyewe sasa hivi ishachanganyikiwa.
Fresh.
Alafu usiniletee udwanzi wako nyumbani kwetu unajua.
Nakupandishia.
Wewe vipi?
Nakupandishia.
Tayari yale yale. Umeona eh?
Si anakuja mtaani anapiga piga kelele, mimi simuelewi, analeta habari za kijinga hapa.
Hana wazimu ujue huyu. Kuna mambo ushamkela ushamtibua. Huyu hajaugua hata siku moja, wewe ndio unaugua. Mimi nilikukataza hao Waarabu usifuatane nao. Haya sasa anachokitaka utampa?
Mimi mshankataa, shangaa anakuja mtaani anapiga piga kelele eti nimemchukua demu wake, mimi nimemchukua demu wake wakati mwenyewe umetoka na demu wangu hapa sasa hivi.
Sikiliza mshua, sikiliza mshua, sikiliza mshua. Oh, sikiliza naongea na mdingi hapo sawa. Sasa kupanda vipi? Dingi ni hivi, huyu katoka na pisi yangu. Kwa hiyo mkanyi, mwambie asijifanye sherukani. Huyu sio aje vegan. Tutakuja tufikishane pabaya kabisa.
Haya, ushaanza mpaka wizi, unachukua PC ya watu. Haya, umepeleka wapi? Mwenyewe kesha kwa alitaka PC yake umpe.
Sio PC mzee, sio PC. Huwa anaongelea mwanamke, afu mwanamke wangu simuona umechukua hapo umeondoka naye, huwa anaongelea mimi nimchukue mwanamke wake, mimi nimchukue mwanamke wake wapi? Analeta makelele tu mtaani.
Kwa maana mnafanya mimi akili si pumbavu. Bibi, ujio wako kwanza nimefurahi pia nashukuru. Na isitoshe vile vile kuna kijana anaitwa Ahmad, unafahamu?
Ndio nafahamu.
Na kuna maelezo kidogo mlishazungumza, bila shaka itakuwa mmekubaliana.
Ndio.
Sawa. Sasa nitaka kujua pale kwenu umepanga au unaishi na wazazi wako?
Nyumbani pale naishi na wazazi wangu.
Kwa sababu nitaka kufahamu hilo. Kesho kutwa tutazama tutakapokuwa tumeshajiandaa kuandika barua, isije ikafikia hatua tena mara ipelekwe huko mara huko mara huko, ili tupate jawabu uhakika. Isitoshe vijana sasa wanakuwa na milipuko, mihemko na nini, sasa ile kidogo inakuwa changamoto. Lakini kwa mmekutana, mmeongea na mmekubaliana na mmejihakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, basi mimi nasema hakuna tatizo.
Basi sawa mzee wangu, ila nashukuru sana kwa kuniita na kuzungumza haya machache.
Ndio.
Kikubwa ambacho ninachotaka kujua kutoka kwa mwanaume ambaye anataka kunioa, nitaka nijue ana hofu ya Mungu, maana asije akawa tu muuni muuni wa mtaani.
Bwana huyu kwa hali halisi ilivyo mpaka kafikia hatua anataka kuoa, basi tayari kishaingia katika hofu ya Mungu. Sasa sijajua tena kwa baadaye vipi hali ya hewa kwa itakavyokuwa, lakini mpaka ameingia katika suala zima la kutaka kuoa, basi kishaingia katika hofu ya Mungu.
Basi sawa, maana nilikuwa nahofia kuolewa na muuni muuni.
Hapana, labda sijui tena mapinduzi ya baadaye ukajitokeza hivyo, lakini
Basi sawa mzee wangu, mimi
mimi nasema mama, karibu sana.
haya.
Karibu sana, usisikie vibaya. Nasema karibu sana.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya, bye.
We mtoto si ana wazimu huyu. Kitu kile. Na ninavyomuona yule bwana mazingira yake jinsi alivyo na wembamba ule. Yule kumfunga kamba kwenye kiuno alafu nairusha chumba cha pili, ikishaza kamba yule kabisa mtu mzima, lakini kama ile kama ili ule mzigo lazima uje hapa. Nitafanya kila linalowezekana, lakini bwana hata ila kwa ngumu kidogo. Ndugu yangu.
Naam.
Hapa bwana tuangalie tena mengine yetu. Lakini bwana kiukweli kabisa ugeni ule ulinifika. Bwana naona kama ni mavazi ya mtumba. Wewe naona ulikwenda kule kule na kuzalishwa Denmark, ulichukua ile ya moto moto. Bwana chombo kimetinga.
Eh?
Aya! Chombo kaka kimetinga hapa kwa dufu. Akitizama nikaona huyu mwanamume anajua kuchagua, yuko vizuri.
Sasa kwa bahati mbaya mzuri nikaanza kumsali kwa maswali kwanza. Bibi, hebu nipe kaifa, kuna kijana mmoja tu Amadi unamfahamu? Akaniambia naam, namfahamu. Kuna mazungumzo yote yale ambayo kwamba amekuwa mmezungumza? Akaniambia haswa. Kuna mazungumzo tunazungumza na tumekubaliana vizuri. Tumekubaliana sawa. Sisi tunataka tulete barua. Akasema hiyo isichelewe kwa sababu mimi mwenyewe binafsi yangu ndio nimemwambia Amadi, Amadi tafadhali nakuomba nioe. Mimi hapa nilipo sina ndoa, nataka mume. Sasa nimekuangalia muonekano wako jinsi ulivyo na nini, tafadhali nakuomba Amadi nioe. Ah! Unasemaje? Akaniambia ndio hivyo unavyozungumza. Nataka unioe. Nikamwambia jambo zuri sana, wazo zuri. Kwa hiyo mpaka dakika sasa hivi unachotaka kuniambia pale unaishi na nani, umepanga au? Akaniambia hapana. Mimi pale naishi na wazazi. Ipo. Na kwa hali halisi ilivyo, hili jambo naomba lipite haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hapa sasa babu unasubiriwa wewe tu. Kule kila kitu sasa kiko sawa na nimejiridhisha.
Mimi nishukuru kwenye hatua hiyo ambayo wewe umeifanya, na kiukweli kabisa yule binti mimi nampenda sana.
Naam. Ndio.
Yaani sitaki kuona namkosa kwa sababu ni mwanamke wa ndoto zangu. Naamini nikipata chombo kile kikiwepo pale nyumbani, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Ninavyokuambia babu, pale una haki hata kufuga uchawi. Fence ile, fence kama fence ile. Sio iweke ile ya matofali. Ukiweka fence ya uchawi kwa pale, hata dhambi upati. Ni kweli zangu iko hivi. Hiyo dhambi kwanza inaanzaanzaje kuingia? Namba mwenye chake muungwana.
Mimi nitajichangamsha mzee wangu kwenye hilo. Majambo yaende kama vile tulivyoongea.
Hakuna shida.
Una mneno?
Mimi niachie mimi.
Basi haina shida.
Simuona vizuri hapo eh?
Mimi nadhani ngoja tumalize hili lipite. Sikuahidi nini nitakupatia.
Yule mtoto kwao yuko vizuri. Tumesisitizwa. Wewe wenye mali. Yule mtoto atakuwa yuko vizuri. Anasema hata kama atateleka kidogo katika masuala mawili matatu hapa na pale na nini, mimi niko tayari kutengeneza haya kwa sababu ndoa naitaka mimi mwenyewe. Kanithibitishia hapa uwanjani kwangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mzee wangu pale mimi naserereka
Nianza kuchana kaptula makalioni hiyo bwana, chukua kala lako ah. Acha kabisa.
kipenzi vya vitobo nyuma viwili.
Macho manne ilikuwa inaitwa ile. Huko na mawili, huko na mawili. Mpuzi wewe unavuta kaptula hivyo. Unasala mabibu hapa pote hapo na vile meta.
Unanikumbusha mbali. Unanikumbusha hiyo dhama ilimkuta Musa Chunga.
Alikuwa na manati yule. Analinga kitu mafuta taa kaka kwenye kona kugongi. Analala hivyo hivyo.
Naona aibu mpaka huko kwenye vikoba, sidhani yani na sijui ananiangalia vipi mimi. Maana mimi kila siku mama sina hela, kila siku mama matatizo, kila siku mimi mama sina muda.
Yaani nashindwa hata nianzie wapi. Shoga yangu, ukisema sina muda, ukisema sijui niko bize, sasa sisi unatuweka kwenye fungu gani? Eti
Na sasa hivi kama unavyoona hali yenyewe ngumu. Mtu ajichanga changa anaenda na kile ambacho cha kwake mwenyewe kinachotosha kwenda kulipa. Sasa nao wadhamini wake wamlipie na kwa kesi nyingine hiyo shoga yangu. Ndio maana tumekuja hapa kupata uhakika kwamba kesho jitahidi basi twende.
Sawa. Nimewaelewa. Nataka niwaahidi maana da nawaahidi. Wiki hii sina muda, ila wiki ijayo lazima nije.
bwana, jitahidi usituangushe wenzio, utatuweka katika wakati mgumu.
Sawa, vipi shemeji yangu jambo?
Haja mama, labda shemeji yangu.
Shemeji atoke wapi? Mimi ninavyochungwa humu ndani.
Ndio maana unazuiliwa. Nishapata jibu.
Haya bana, karibuni.
Aya, salamu zake basi.
Sawa bwana, Mungu akipenda.
Lini?
Ila ndio hivyo tunaojitahidi uje upo.
Nitakuja.
Haya.
Si tunaondoka.
Bye. Haya, karibuni.
Aya.
Samahani sana kina dada. Samahani kwa kuwasimamisha, pia samahani kama nitakuwa nimewakwaza.
Bila samahani.
Okay. Mko poa lakini?
Tuko poa.
Unajua mara kadhaa nimekuwa nikiwaona mnatoka kwa sister pale.
Mbona hatujawahi kukuona?
Unajua mimi sio mkaaji sana nyumbani. Mara nyingi nakuwa kwenye mishemishe zangu, narudi usiku. Ila leo nimepata bahati ya kukaa mchana ndio maana nimewaona. Ndio maana nikasema sio vibaya kama tukisalimiana. Mimi naitwa Jemedari. Sijui wenzangu mnaitwa kina nani?
Mimi naitwa Mona.
Mimi naitwa Warda.
Nimefurahi sana kuwafahamu.
Na sisi tunafurahi pia.
Okay, sijui mnaelekea wapi?
Tunaelekea huko kwenye vikoba.
Sasa la marejesho au sio? Sikia, kama mtojali labda tunaweza tukaenda sehemu hivi tukatulia tukapata hata vinywaji kidogo
Hapana kakaangu, samahani kama utojali. Siku nyingine, maana leo tuna haraka, tunaelekea huko marejesho.
bila samahani. Ila kama mtojali, ningependa kupata hata namba zenu za simu ili tupate hata mawasiliano kidogo. Basi mimi nitawacheki nisiwacheleweshe kwenye harakati zenu.
Sawa.
Okay, kweli eh?
Ndugu yangu Bwana Amadi.
Naam.
Bwana mimi mpaka sasa hivi nachanganyikiwa. Tena kuna kitu kinanivuruga kichwa, sipati maelezo.
Jambo gani hilo mzee wangu?
Kuhusu kijana wetu Jemadari. Jemadari mpaka sasa mazingira aliyokuwa nayo ananivuruga ubongo. Sio Jemadari yule unaomjua wewe. Hicho kitu hakipo. Jemadari sasa hivi kishakuwa anavuta bange. Jemadari sasa hivi keshakuwa anasokota nywele. Jemadari sasa hivi keshakuwa anakaba. Hilo nina wasiwasi nalo, anakaba watu. Yale maadili ambayo niliyomfundisha na ninaendelea kumfundisha yote Jemadari kishachana nayo. Jemadari amepata marafiki. Simzui kuwa na marafiki, lakini marafiki aliyowapata mmoja wapo kuna mtoto wa Kiarabu. Mtoto anasokota nywele vizuri, anasuka nywele zake na ile hali yake aliyokuwa nayo ile hitoba, hata sijui nyuma ya ile taswira yake nayoiona kuna kitu gani kinachoendelea, sifahamu. Sasa kila nikimtazama mimi napata wasiwasi. Halafu mwanangu ndo kaingia pale pale katika urafiki. Ninapata joto hapo, sipati maelezo. Hata sijui nifanyeje.
Mzee wangu, mimi nilijua hili jambo mimi peke yangu tunaliona. Lakini ukweli kwamba mwanao amebadilika sana. Yaani namna alivyobadilika, yani mpaka nashindwa sijui nianzie wapi. Kwa sababu mimi Jemedari tulikuwa tunakaa pamoja, tunabadilishana mawazo mimi na yeye, tunashauriana. Lakini hizi siku za karibuni Jemedari amekuwa tofauti sana. Jemedari unaweza ukapishana naye na huyo rafiki yake, wala asiwe na habari na wewe. Mpaka unajiuliza Jemedari ana nini? Lakini mimi nadhani mzee wangu, wewe hujachelewa. Ila ninachokiona unatakiwa kuonesha misimamo.
Kama ipi?
Misimamo ninayoiona mimi, yule Jemedari anakaa kwako, hana maisha ya kukaa kwake. Hiyo yote inaonesha wazi kwamba yule bado yuko chini yako. Kwa sababu kwa hatua anazozionesha Jemedari anaonesha yeye amekuwa, wakati bado hajakuwa, anaendelea kumtegemea baba yake. Sasa hili aendelee kuishi katika nyumba yako, afate misingi na misimamo yako. Mimi ninachoomba, muoneshe misimamo, onesha mikakati ya namna ya kuishi pale katika nyumba yako. Asijipangie, yeye hajajizaa yule, wewe umemzaa. Yule ni mtoto, wewe utabaki kuwa baba. Sasa itakuwaje haoneshe makucha yake? Naamini ukionesha misimamo hiyo, hayo mambo yatawezekana. Mimi sifikirii eti chakula ulichokitafuta mwenyewe ushindwe kuwa na raha nacho. Inawezekana kweli?
Mimi nimekula vizuri sana. Lakini sasa kuna kitu kimoja, ukizingatia mtoto wa kiume ndio yule. Hivi nikisema leo mimi nimtimue yule, anaenda kuishi wapi ya ila hitoba? Ujue mpaka nikaweka mawazo labda pengine nimfanyie hata mpango mkakati, nimtengezee mazingira japo ya kumfumania tu na mtoto wa kike, nimpige mwajala hapo hapo ili akaangalie mazingira yake na mkewe.
Sasa hapo ndo atakuwa na matala yake tena hapo. Sasa akiweka matala ya bange, ukabaji, usukaji wa nywele na huko ndani ana mtoto wake ataka kula. Kidogo naona kama akili yake ingeweza kukaa sawa, lakini bado hata nikifikiria hilo naweza nikapeleka zileli ndani kasababisha mtoto wake akapigwa, pengine akauawa. Akili ya bange. Lakini mbona kuna wenzio wanavuta bange hawatukani wazazi wao? Mbona kuna wengine wanavuta bange wanafanya kazi zao vizuri tu na pesa zao wanajua kabisa nimepata kiasi gani nifanyie nini? Hii inakuwa kuwaje mpaka mimi babake mzazi kwenda kunita dingi kweli?
Mimi naona usimalize maneno. Hebu jaribu kufanya hilo ninalokuambia. Onesha misimamo kwa mwanao, onesha mikakati kazi, tuone kama anaweza kubishana na wewe. Na akibishana na wewe, nyumba imshinde. Haiwezekani ugali uliotafuta wewe ukudhuru. Inalaa tena kula chakula ambacho umekitafuta mwenyewe.
Wazo zuri.
Babu.
Bibi.
Afu baba.
Nisikize kwanza kitu kimoja. Mwanangu, kwetu Ndengelekoni tuna usemi tunasema kunza bando mpunguti nyama. Fikiri watu. Polini wewe kitoweo tu.
Ni kweli.
Sasa jichunge na mishale, jichunge na bunduki, jichunge na mitego ya kila aina ya kila namna. Na ndio maana kila ni kama tu polini jangili.
Baba.
Naam.
Mbona sikuelewi? Yaani unamaanisha nini?
Ni kwamba sasa hivi karne zimepinduka. Enzi ya zamani wazazi walikuwa wanawachagulia wachumba watoto wao. Karne hii watoto sasa hivi wanajichagulia wenyewe wachumba, na ndio maana ndoa zao zinakuwa hazidumu. Miaka 4 imezidi miaka 6 watu tayari washaparaganyika. Sisi wakati wetu tulikuwa tuna kitu hiki kimoja. Niliona kina mababu mpaka babu mpaka mimi mwenyewe binafsi. Ilikuwa panatengenezwa kitanda cha kamba, halafu kinatinyangwa pale kati, kinakuwa kama mtumbwi hivi kidogo, kinapelekwa ndani. Mmegombana shambani huko, kesi inakwenda kumalizikia ndani. Nyie leo mnakwenda kumalizia kesi zenu barazani. Anayerudi huko akianza kuingia tu kitandani, basi mwenzie akija na kuwashuka, kwa sababu huna ukwepeo. Leo nyie mnanunua kitanda mashariki mpaka magharibi, kuna suluhu hapo? Mtihani. Sasa mimi sitaki maisha hayo. Hayo mimi siyawezi na siyapendi na sitaki uyafanye.
Babangu, napenda sana kukaa na wewe kwa sababu ni mtu ambaye unanielimisha na kunisii pia kunipa maneno yenye takwa.
Unajua wewe ndio mwanangu ambao mimi ninakutegemea. Akili yangu yote ipo kwako. Unaponunua kitenge basi na mimi ninunulie saluni. Unaponunua wigi na mimi ninunulie japo sigareti. Lakini nimetolea mfano, wewe si mtaalamu wa kuvaa mawigi. Kujistiri kwako ndio muonekano wako. Kwa sababu najua wengi wanakuja hapa nawaona. Wengi wanakuja kuomba maji, wengine walikuwa hawaje hapa, lakini nawaona tu watu wanakuja hapa, lakini sasa natizama naona hata huu mwembe nishaupanda uwanjani. Haya, ngoja niangalie kuna popoaji na kuna waokotaji. Hao wote wanafuata embe.
Ni kweli. Ila mimi mwenyewe binafsi huwa kila siku nikiwa kwenye ibada na muomba Mwenyezi Mungu anijalie mume bora. Baba, naomba utakavyokaa kitako kuniombea dua na mimi nitakavyoomba dua, niombee nipate mume bora.
Naam.
Dua yako na dua yangu mimi zikiwa pamoja, Allah anajibu kwa wakati.
Ni kweli. Ni kweli. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanya wepesi.
Amina inshallah babangu. Alafu usitarajie eti nitaleta mwanaume kama ndugu yangu mimi.
Ah! Yaani kila nikifikiriaga hapo mimi akili inaharibika. Maana hata sijui ubongo wake ile si ndio umepewa wewe, ubongo wako ndio kapewa yeye. Maana hata sitambui kabisa yani. Maana ufanye wewe afadhali tuanze kuona wewe basi tutakiume. Anaambatana na Waarabu. Ah!
Achana naye.
Hafsa, hivi unafahamiana na Nasri?
Ndio nafahamiana naye, ni mtu ambaye nishawahi kuwa na mahusiano naye. Kwani kuna nini? Mbona unaniuliza hivyo?
Da? Mbona sasa kama ndoto zangu zinataka kuwa ngumu? Maanake unajua jana Nasri alikuja nyumbani.
Kaja nyumbani kavimba kajaa, yani kama jibu la polisi nakwambia. Amefoka kinoma yani mpaka baba ndani kasikia.
Akili zake fyetu yule. Mimi sina hata mpango naye, anajishaua tu.
Ila unajua nini Hafsa? Mimi Nasri rafiki yangu wa zamani sana. Ila kwa hili mimi atafuna jongoo kwa meno aisee.
Sio jongoo tu, hata nyoka, lakini kwangu mimi Hafsa sahau.
Hafsa, unajua unapiga teke fuko la hela?
Liokote.
Unataka nikutie makofi? Nikutie makofi? Tembea basi vipi? Mambo wake, hebu tulia hapa. Kwa huyu anakutia kiburi, si ndio? Eh?
Sikia wewe, sikia Nasri.
Kwa hiyo huyu oya mwanangu kausha.
Nasri. Sikiza basi.
Nisikilize mwanangu kausha, umesikia? Napozungumza mimi unakausha.
Wewe unataka kufanya hiyo ushamba. Kwa sababu huo gashi wako mimi hata sitoki naye. Yaani hapa kaja tumepiga zetu story kaondoka.
Eh.
Wewe unakuja unampiga piga kama hivyo. Alafu huyo mtoto wa kike hali yake yenyewe unaijua. Ngoja akuangukie hapo mwanangu ende segelea.
Sasa mwanangu demu unapiga naye story wa kwako? Huyu demu wako unapiga naye story?
Sasa umekuta nini hapa? Sasa hapa tunafanya nini kwenye mwembe hapa tunafanya nini?
Oh, asikia kaa mbali na huyu demu.
Nasri.
Mwanangu kama unatoka na huyu demu mwanangu nitakuja nikuzingue. Haijalishi kwamba wewe ni mshikaji wangu.
Nasri.
Sawa?
Nasri, nisikilize mimi mwanangu. Huyo mimi sitoki naye. Kwa sababu mimi nimwache demu wangu namfanya fanya hivyo. Sasa mpige.
Baba, ongea na mwanao, tabia aliyokuwa nayo sasa hivi sio nzuri.
Naam.
Mwanao sasa hivi ana tabia mbovu. Leo nimetokea maeneo ya huku, nimepata taarifa mwanao anagombana kisa mwanamke.
Unajua Waswahili wanakwambia ukizaa ni tabu, ugumba pia nao ni tabu.
Unamaanisha nini baba?
Swali jepesi. Vitendo anavyovifanya jemadari mpaka sasa hivi hata sielewi uso wangu unauweka wapi katika mji huu. Ananitia aibu. Nimemkanya hapa hapa nyumbani. Siku ya ghafla tunamwona yule bwana kasokota nywele, nguo alizozivaa ya ila hitoba. Toba astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atupishie mbali. Mimi leo hii nimekamatwa hapa, nimewekwa kituo cha polisi, yule bwana asije kunichukulia dhamana. Akija tu anaikuwa ndani mimi ninatoka. Kwa yale mazingira yake tu ule muonekano. Nishamkuta na marafiki zake, mmoja kati ya rafiki yake anasuka nywele kabisa kama mtoto wa kike. Halafu Mwarabu.
Ah, nishamkumbuka. Kuna siku hata mimi niliwaona, ila yeye hakuniona.
Ndio ananiambia mimi baba, jana bwana sikurudi, nililala kwa mwanangu huyu, kisha kwa na mtoto tayari wa Kiarabu.
Mtume Muhammad.
Mpaka mimi nikamuuliza, huyu ndo mwanao? Na wewe huyu ndo babako eh? Ah, huyu mimi rafiki nikasikiliza yale matamshi na ile lafudhi yenyewe, mtoto wa kiume anavunja pua. Kumtazama ana heleni sikioni, nikaona sasa tayari. Nikaona hapa mwanangu mimi sasa bwana jemadari hapa bado tena na yeye aweke kipini, aweke kikuku, basi kama kuna vingine vingine navyo afanye, lakini na sasa hata vikuku atakuwa anavaa kwa mwenendo ule, kwa ule mwenendo niliyomwona nao kupitia ule rafiki yake na ndio kipenzi chake na analala huko huko. Kaona sasa hapa tena mtoto hapa biashara ishakuwa nyingine.
Nikwambie kitu baba.
Naam.
Huyo kijana ulisema huyo kijana wa Kiarabu, kuna siku nilimuona naye, ila yeye hakupata bahati mimi ya kuniona. Alafu baba, yule kijana wako tu, usichoke wala usikate tamaa kwa kumweka sawa. Mwite pembeni, mkanye, mueleweshe, na imani atakusikiliza tu. Kwani baba unashindwa kumtishia mwanao kumwambia nitakupa radhi? Kwani wewe ukimpa radhi unampa kweli? Sio unamtishia tu.
Ulichokiongea sahihi sana, kwa sababu lile kundi alilokuwa nalo ni mashaka. Hii radhi vema, wakati ninamwambia awe na akili zake timamu atakuwa ananielewa. Haya sasa ndio keshalipuliza bange lake liko kichwani, ninakukosea radhi mimi nitakuvulia nguo sasa hivi. Mwisho wa siku ataniambiaje? Vua nitakukumuta hapa hapa. Mimi nikapigwa umri huu. Umri huu kweli akanipiga mwanangu.
Hicho kitu kitakuwa kigumu sana. Kwa sababu karne hii lazima mtu awe na step kwa watoto. Sasa mimi mpaka sasa hivi cha kufanya bado sijakijua. Isitoshe vile vile utakuja kuona kwamba eti huyu mtoto wa kike ndio mwenye mawazo mazuri, anakaa na mimi tubadilishana mawazo. Lile dume ambalo ninalolitegemea nikae nalo meza moja tujue tunafanya vurugu gani, maskini Arabi ndio ishakuwa mtihani. Jamani, si balaa hili?
Mimi baba ninarudia tena pale pale. Mimi kaa naye tu chini, uongee naye. Tabia anayoifanya sitaki mimi, ananidhalilisha dada yake. Yaani hiyo tabia ya kugombania wanawake sio nzuri. Alafu mimi ninachohisi mwanao anavuta bange. Na kama si avuti, anaanza anza.
Kwa mazingira aliyokuwa nayo hakosi kuvuta bange. Ndio hapo mimi ninapochanganyikiwa na ninapovurugwa. Maana mpaka sasa hivi mimi nashindwa hata kuweka uso wangu katika huu mji. Lakini Mungu mwenyewe ndio mwenye hali zote.
Karithi wewe kutoka kwa jumba zake.
Ushakuwa utani nao wajomba zake. Mimi ndio kusema hivyo, sio wewe.
Baba usichelewe kurudi maana mtu yenyewe hata hayupo hapa.
Wewe usiku niliokuwa nao afu nirudi usiku hapa sitanipotea hata wewe mwenyewe. Unaweza kwa sababu pengine labda kanasa nayo uko huko kumbe niko ndani. Sikuzani. Sikuzani. Sikuzani.
Abe baba.
Njoo Nunu. Wewe ndio Nunu wangu ulobakia bwana.
Sasa mzee Nunu maana yake nini?
Na nataka nikuita Nunu.
Dada yangu aitwa Sikuzani, namuita Nunu maana yake ndio nini? Sina
Nunu msichana mrembo, msichana mzuri, aliotulia, alioadabika. Amepikwa akapikika, naitwa Nunu.
ndio yule dadangu.
Yuko vizuri, wewe unamuonaje?
Niambie kaka.
Mambo vipi?
Fresh.
Hivi msosi upo?
Yaani wewe umekuja unawaza kula tu.
Sasa mimi nataka kutafuta hela huko nadhani nitawaza nini?
Sasa jamani, nimekuiteni kwa sababu nyie mpaka sasa hivi hamna bibi, hamna babu, hamna nani, hamna nani. Mimi ndio nimelisi madaraka yote. Kuna jambo nataka nikufahamisheni. Mimi sasa hivi nina hamu ya kuita mke.
Wanaume kuita mke kivipi?
Nina hamu ya kuita mke.
Baba, samahani.
Naam. Bila samahani.
Hapo mimi hata sijakuelewa yani. Yaani una hamu ya kuita mke kivipi yani mke huyo?
Na nyinyi lazima muwe na hamu ya kuita mama. Nataka kuoa.
Baba,
Mimi.
Yaani baada ya kushughulikia harusi ya mimi mwanao wa kwanza, unataka wewe uoe.
Wewe unaona harusi?
Kwani mimi nimeoa baba?
Kwani simame harusi yako?
Eh.
Umemuona kakako?
Nioe kwanza mimi kwanza baba bwana.
Kweli hii bange. Sema ndoa yako, harusi na dada yako. Pumbavu. Kwa hiyo wanangu hivyo. Muda wote saa yoyote. Mkiona sura ngeni imeingia pap, nikaitisha tena kikao, nsitishe kikao. Kitu kinafagia uwanja, mama yenu.
Ehe. Wewe umejikaliza hapa unategemea hela yako ya rejesho kulipia nani?
Tunaongea na wewe au tusikii ama utuelewi?
hivi huu ndo ungwana gani? Mmetoka nyumbani kwenu mguu mosi mguu pili hadi nyumbani kwetu, mnakuja bila ustaarabu, tena mnashindwa kutoa hata salamu kweli?
Ungetaka salamu na ungwana usingefanya wale wafanya. Hivi unategemea hela marejesho kule kuletea nani?
Unatuangalia nini sisi tunachohitaji rejesho? He? We vipi? Unachukua mkopo unakula wewe tu, eh? Afu marejesho kulipia na? Wewe unachekesha kweli wewe.
Kama mtojali, naombeni mniwie radhi. Kama nitawakwaza, naombeni mnisamehe. Pesa ya rejesho mimi nimempa Halima ilete kwenu.
Halima ndo aliyechukua mkopo.
Marejesho nilimpa Halima alete. Huyo Halima yuko wapi? Muda wote tunakaa kule kukusubiri wewe. Tunashindwa kwenye kikundi kuruhusiwa tuondoke nyumbani kisa wewe bado hujaleta rejesho. Alafu Halima. Halima yuko wapi?
Kwa taarifa yako, hakuna mtu yoyote anayeweza kukutolea rejesho lako. Maana yake huo mkopo uliuchukua wewe peke yako. Hakuna mtu uliyemshirikisha katika kuchukua huo mkopo. Umekula sasa hivi umejikalisha huku. Mama, tunaomba ukatulipie rejesho.
Umenielewa?
Mjue nyinyi mnaonekana mlivyokuja, mmekuja kwa shari na waitu shari. Naombeni muondoke kiustaarabu. Nimesema mimi pesa sina, nimempa Halima, nendeni mkamtafute. Nimemaliza.
Nyanyuka twende ukatutafutie huyo Halima. Ehe, bora tumekuona.
Yaani mguu huu ulikuwa tunakuja huko nyumbani kwako.
Mbona kama kuna ugomvi?
Tumetoka kwa shoga yako Sikuzani kufuata hela ya marejesho. Ametuambia kwamba hela ipo kwako wewe. Kwa hiyo tunakuja huko kwako kufuata hela ili tupeleke marejesho kikoba.
Sawa. Kuhusu hiyo pesa ya marejesho, mimi nitawarekebisheni mida saa 9. Maana nilikuwa naelekea hivi kwa Sikuzani. Sawa?
Nilikwambia nini? Shoga yako mbabaifu. Eh? Yeye anatuambia hela unayo wewe. Wewe sasa hivi unatuambia utatutumia wapi? Unategemea mimi nitoe hela yangu ya kula niende nikatoe kwenye rejesho? Hilo kitu yani sahau, haliwezekani. Hawa vipi?
Dalima, basi mwambie rafiki yako Sikuzani ache ubabaifu. Kwa sababu kila siku anatusumbua sisi. Ukifika tu muda wa marejesho mguu njiani, twende kwake. Tukienda kwake, mara anaendeni huku na sisi tunachoka. Ajue kwamba na sisi binadamu. Au anataka tufanye ukorofi afu hatimaye aone kwamba Walda na rafiki yake Muna ni wakorofi. Kumbe yeye ndo mkorofi, sisi tunamalizia. Tunaonekana habari.
Tusifikie huko jamani. Mimi nitaongea naye. Sawa?
Sikiliza. Ikifika saa ngapi? Saa 9. Isipofika hiyo hela, mimi naenda kutoa hela yangu ya kula kwa ajili ya rejesho lake. Isipofika hiyo hela saa 9, nitakuja huko huko tena na Kigoma juu. Nadhani unanitambua vizuri. Tuondoke.
Bwana Nyamiti, sio bwana watu wazima. Maana inafikia wakati sasa kuna baadhi ya mambo tu tunaambizana tu ukweli jinsi ulivyo. Sasa isije kafikia hatua tukachota maji kisima kimoja afu tukaja kulaumiana, oh bwana hukuniambia basi nini, mambo yakawa mengi. Mimi bwana mpaka dakika sasa hivi nataka kuoa. Kuna binti nimemuona yuko vizuri sana. Anaitwa Halima. Nataka kupindua, kujisema tu sasa nataka kupindua meza kibabe. Kuja hapa nikamtizama, nikaona huyu hana viwango vya kuweza kukaa na Amadi, ila huyu ana viwango vya kuweza kukaa na mimi. Sasa kwa kuwa wewe mzee mwenzangu, wajibu wangu nikwambie, ili kesho na kesho kutwa utakapomuona basi ujue kabisa yule ni nani. Isije kafikia hatua hata tukaanza kulaumiana. Wajibu wangu. Lakini nakuomba tafadhali liweke kifuani mwako wewe kama wewe.
Mimi najua unakotaka kuelekea. Lakini hii ndugu yangu, kuna sehemu nadhani mtafeli.
Wapi?
Huyu binti mwenyewe kwanza ana taarifa zako? Maana taarifa ziko za mtu mwingine.
Bwana wewe.
Sasa nataka kujua kitu kimoja. Ataliridhia hilo unalolitaka?
Swali jepesi. Mimi naitwa Majengo, ni jina la ukoo. Jina langu halisi naitwa nani?
Amadi.
Kazi imeisha.
Sawa. Litakuja jambo la pili. Na siku ya harusi je?
Hiyo wewe ondoa mashaka. Ubani nywi tunakwenda kuona nami, nachukua mzigo wangu nata nyumbani, biashara imemalizika. Jina Amadi limefanya kazi kama kawaida, hakuna mapungufu.
Mzee Majengo, kuna kitu naona unajidanganya. Kwa sababu kuna baada ya ndoa nenda kamuone mkeo. Mke anamjua Amadi. Leo anakuja mzee Majengo na mvi zako zimekaa unga wa kiwelegi. Sijui itakuwaje hapo.
Hilo liondole shaka. Kwa sababu zinazooa sio mvi, mimi ndo ninayeoa. Hilo liondole, yani hilo lifunike kabisa. Siku hiyo mimi natoka hapa, mimi na wewe uko pembeni yangu. Tunakwenda pale tunachukua maana yetu taratibu turudi nyumbani. Tatizo liko wapi?
Mimi na ushauri wangu.
Na ushauri wako?
Yule binti nadhani ni lika la wanao. Tafuta lika lako.
Nadhani itakuwa sehemu nzuri sana. Lakini hawa watoto mimi nadhani utamaliza umri wako vibaya.
Kwani nikitafuta mzee mwenzangu ndo nitapata kizazi eh?
Kwani lengo lako kupata kizazi, kupata damu changa ambayo itakuchangamsha? Mimi sijakuelewa.
Vyote viwili
Kwa hiyo kwa binti unafuata uzazi.
na kuchangamsha vile vile damu changa.
Mzee Majengo unajidanganya sana.
Bwana, huu muda kwanza, kwa sababu naona maongezi huna.
Hili balaa uliolianzisha naomba usinishirikishe. Hili balaa liwe la kwako tu. Nadhani tumeelewana mzee Majengo.
Hunikomoi, hujanikomoa na hautonikomoa. Uende mimi naoa, usiende mimi naoa.
Mzee wangu, hili jambo letu lilionyesha pale awali lilikuwa lina haraka sana. Lakini baada ya kukabidhi wewe uweze kumaliza kila kitu, naona kama tayari limeshaanza kusinzia hivi. Sijajua imekuwaje mpaka sasa hivi.
Ondoa shaka. Kila kitu kiko vizuri. Kila kitu kipo katika mstari wake kama ilivyo ada. Sema tatizo moja tu limekuja, nimepata kauli taarifa, yule mpokezi wa ile barua amesafiri. Sasa hakutoa taarifa kwamba mihali yangu mimi basi apewe fulani, hicho kitu hakuzungumza. Sasa hatuwezi kumpa mtu tu mradi. Ndio maana mimi sitaki kukusumbua wala sitaki kufanya kitu chochote, nimekaa kwanza kimya na subiri atakaporudi tu basi hivyo vitu viko tayari. Yaani muda wote, saa yote sisi tunafanya yetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hatuwezi tukaipeleka ile barua, yeye baada ya kurudi akaja kuiona tayari imeshapelekwa pale?
Hata leo inawezekana, lakini sasa tatizo sugu ni kwamba barua za posa mara nyingi unapoandika inatakiwa siku ile ile uipeleke. Ikikaza siku mbili mpaka siku tatu pale lazima iingie zohari. Ibilisi anatia mkono wake, kwa sababu Ibilisi ana ugomvi na Mungu mpaka leo hii. Mungu anakuletea wewe kheri, Ibilisi anakuja pale anaharibu. Mungu analeta kheri zake, Ibilisi anakuja anaharibu. Sasa hiki kitu sio kitu chema. Ndio maana mimi sikutaka kukusumbua kwa kitu chochote. Wewe vumilia. Wewe vuta subira, yani wewe stahimili tu hivyo kangu za umeme. Kuwa na subira kangu za umeme, wala usio na wasiwasi. Hakuna kitakachoharibika, akirudi tu basi kila kitu hapo kiko sawa.
Haina shida. Mimi nataka ndoa isiyo na zohari, kwa sababu mimi nataka ndoa ambayo inaishi muda mrefu na ikiwezekana hafe nimzike, nife anizike.
Haswa ndio inavyotakiwa.
Ngoja nikuachie wewe, kwa sababu ninachoogopa isije kuwa ndoa kama za watoto wa Mangushi.
Bwana wewe, hiyo familia ulitamka hapo hiyo. Yaani wale watoto acha kabisa. Ukija na vigelegele, wale wana vigelegele vikali kuliko vya kwako. Ukija umenuna nzio kama toka chumba cha kung'oa meno. Watu wako na adabu wale. Tena tosa taka urafiki wale. Kuanzia baba yao.
Mwanangu mimi mbona nishaelewa kila kitu. Kwa hiyo mimi toka siku ile niliona nilipotezea, labda kama kuna kitu kingine ambacho kimekuleta, lakini kuhusu swala la mahusiano iliyotokea siku ile mimi nishapotezea tayari.
Hamna. Nakuja kucheki mwanangu, sio ndugu yangu, alafu tunagombana kisa mambo madogo. Ah, haivutii, haipendezi.
Mwanangu, kwenye swala lile wivu lazima. Si unajua? Mimi mtoto wa kiume afu kizingatia pale nimependa, kwa hiyo swala la wivu hilo ni lazima.
Amini kwamba. Basi fresh kama wewe umeflash kila kitu. Fresh, maana nikuja kuhakikisha mwanangu sigombani na ndugu yangu bwana.
Au si?
Eh.
Kwa unyama nini barida. Sema nisamehe sana kama kuna sehemu ambayo nimekukwaza nini.
Usiwaze. Mimi naingia kati hapo on time.
Tuta.
Unajua leo kuna game.
Ah, nani vile?
Portugal.
Au sio? Ah, wale mambo wabishi wale.
Hatari.
Oh, nifungulie nani wale?
Mimi nimekusimamisha hapa ndugu yangu, tuzungumze kitu cha maana. Unajua kuna kazi zingine unaweza ukampa mtu sio, na kuna kazi zingine ukampa mtu ndiye. Sasa wewe hapa kuna kazi umepeleka sehemu kwa mtu ambaye siye, umetuacha sisi wenye kazi zetu. Sasa hili naliona baadaye, hili litakuja kuwa majuto kwako.
Ujue Nyamiti rafiki yangu sana, lakini Wakati mwingine nakuheshimu tu hii kusimama kama hivi kukusikiliza. Lakini haupendagi kuongea vitu vyenye maana. Unapendaga vitu vya kipuuzi puuzi. Kwa nini usitafute siku ukawa unazungumza vitu ambavyo vinakuwa na pointi ambavyo hata mtu akisimama anasema Nyamiti leo ameniambia 1 2 3.
Sawa. Sawa. Mimi naonekana kwako nazungumza vitu ambavyo havieleweki, ndio hivyo unavyosema vya kipuuzi puuzi, lakini ndio maana nakwambia tena, leo unaniona mimi mpuuzi, ila anasema hivi hivi, wewe kuna sehemu umepeleka posa sehemu?
Mfukunyuku.
Kweli eh?
Ni kweli.
Kweli eh? Sawa, ndio maana nikasema umempa mtu kazi haimuhusu, ungetupa sisi wataalamu wa hizo kazi. Usichokijua, huyo uliompa hiyo kazi, yeye huko ndo kataka yeye. Umestuka eh? Umempelekea mtu aende akakuposee sehemu, lakini sasa yule anataka apose yeye kwa jina lake.
Hapa kati nilijua unaanza vizuri, nikajua tutaelewana. Ila unapoelekea sasa unaanza kurudi kule kule ambapo nimekukataza. Sitaki hizo habari.
Umempa kazi mzee Majengo, tunamzungumzia Hamadi Majengo, akupelekee posa wewe Hamadi Mapunda. Sasa basi kule linataka kutumika jina la Hamadi Majengo. Ndio maana nikasema hivi, kuna watu wanataka kukupindua.
Mimi niseme tu, kama utakuwa unakosa vitu vya msingi vya kuzungumza, basi tusisimamishane hivi. Kwa sababu itafika kipindi tutakoseana. Umeona unapoelekea huko?
Unaonekana huniamini, ndio maana unaongea huu upuuzi. Mimi nakuchukulia upuuzi kwa sababu nazungumza vitu vya kweli, alafu bado unaniona niko kwenye masiara.
Nyamiti, utabadilika lini? Bwana mimi nawahi.
Wai tu mageuzi. Wenzako wamepindua meza. Unajua sasa hivi siku hizi watu hawapindui timu tu peke yake, wanapindua mpaka binadamu. Ndoa yako inaenda kupinduliwa hiyo unayefukuzia. Lielewe hilo. Sasa kuna watu wabishi. Haya, ngoja tuone.
Halima, nilikumisi wewe.
Mwenye nimekumisi nikasema hata mpaka nikamuone huyu bidada.
Ah, bora hata ulivyokuja. Maana kama unavyoona mazingira hapa nyumbani, niko peke yangu. Baba hayupo. Na huyo kichwa maji wangu ndo hata hayupo kabisa. Hakai hata nyumbani.
Du, pole sana.
Nishapoa. Afu Halima, nikwambie kitu. Hongera bwana. Mwenyezi Mungu apokea dua lako. Ulikuwa unatamani sana ndoa. Allah akaona akuruzuku hivi hivi mapema.
Mimi mwenyewe namshukuru Mungu. Na pia licha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda nikushukuru na wewe pia. Maana bila wewe nisingeipata neema hii.
Ni kweli unachokisema, lakini mimi ilikuwa haina sababu ya kuongopa. Kwani Halima, ungekuwa unafanya maovu ningeshindwa kusema, lakini upo hivyo, na ndio maana nami nimesema ukweli. Mimi mwenyewe natamani sana ndoa. Natamani atokee mtu aje hapa nyumbani anipose, niwe mke wa mtu. Natamani niwe nyumbani kwangu mima.
Kikubwa unachotakiwa wewe kuwa na subra. Licha tu ya subra, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu akujalie upate mume bora na uweze kutulia katika ndoa yako mpenzi.
Amina, inshallah khairi. Allah ataniruzuku na mimi riziki yangu nitapata, ila kiukweli nakuonea wivu, maana si kwa upendo huu. Yaani natamani haya mapenzi unayoonyeshewa uonyeshe mpaka kwenye ndoa.
Usijali. Na pia Mwenyezi Mungu atakapokujalia na wewe utapata upendo kama ninaupata mimi. Sawa?
Sawa bwana, tuachane na hayo. Vipi? Kesho naenda kwenye vikoba? Maana wiki ya kesho ndio ikiisha mpaka wiki ijayo tena.
Sister yangu mimi wewe. Nakwaje?
Fresh, afu jua ananifundisha maneno ya kiuni sana.
Unataka ustaarabu mpaka lini? Unataka kumfuata mzee wako. Chambo yako wewe. Sikia sasa, msosi vipi? Upo ndani?
Upo muda tu.
Sema nini sister? Mchana nilikuwa kuna rafiki yako mmekaa pale. Kama vipi wewe niweke? Vipi sasa mbona umebadilika sister?
Nikwambie kitu. Unataka kunikela. Unataka kunikela. Huko unapofikia sipo.
Nini sasa?
Upumbavu wako fanya huko, lakini sio pale. Narudia tena, upumbavu wako fanya nje, lakini sio kwa Halima. Mimi nani yako?
Sasa dadangu.
Kwa hiyo ndugu ambaye atakuwa kwangu mimi, wewe nani yako?
Yule rafiki yako, wewe dadangu, sapi na wapi?
Sikia nikwambie, sitaki nikutusi, ila unataka nikutukane. Narudia tena, upumbavu unaotaka kufanya, fanya nje, sio kwa Halima. Halima shoga yangu mimi, Halima ndugu yangu mimi, Halima kama mimi ndugu yako, Halima pia dada yako. Ukiendelea na upumbavu na kusemea kwa baba.
Sister ile. Ah, sister.
Unajua posa imetoka na posa itakiwa itoke kwa jina lako, lakini jina linakuja lingine. Hapa ndo nataka kujifunza kutoka kwako
Sijakuelewa. Yaani unachotaka kuniambia kwamba mzee ananigeuka?
wewe ndugu yangu. Ninachojua mimi posa imetoka, lakini posa imetoka kwa jina la mtu mwingine, sio jina lako. Imetoka kwa Hamadi Majengo na wewe na kujua Hamadi Mapunda. Sasa kuna vitu hapa
Yaani Nyamiti, kuna muda hebu tukikaa tuzungumze basi yenye pointi ya msingi basi. Kwa nini unataka kukivuruga kichwa changu?
wewe ndo unataka kuvurugikiwa, lakini ninachokuambia hiki ni kabisa, posa imeshatoka na wewe tena sio muhusika, muhusika Hamadi mwingine. Ndio nilitaka kujifunza toka mwanzo hapa. Hapa itakuwaje? Wewe unadhani itakuwaje?
Kwa hiyo unachotaka kuniambia mzee Majengo ananizunguka, hayuko kwenye ukweli juu ya hili.
Unajua tatizo la kitu kimoja Hamadi, wewe Nyamiti huyu mimi huniamini. Tumeongea mengi sana juu ya hili lakini hukuniamini. Sasa mimi nataka nikupe option.
Nyamiti, hebu ngoja kwanza bwana. Mimi ninachoomba Nyamiti, kuna wakati tukae tuelezane ya ukweli. Acha haya masiala masiala basi.
Hivi nikuulize, unataka mimi nifanye nini ili uniamini kwamba hapa Nyamiti amezungumza kweli? Sema, niko tayari kuwapa viapo vyovyote unavyovitaka wewe ili uniamini hili ninalolisema.
Kwa hiyo unachotaka kunieleza yule mzee atakuwa ananizunguka, anafanya tofauti na makubaliano?
Amadi, nilishakwambia toka mwanzo, yule mzee lengo lake baada ya wewe kumpelekea taarifa za huyo binti, yeye ametokea kumpenda yule binti na lengo lake sio kumzini, anataka kumweka ndani, yani amuoe kwa ndoa kabisa. Ndio maana amesema yuko tayari we umfanye lolote lile, unune sawa, ukasirike sawa, uvimbe, ufe kabisa, yeye hatojali. Anachotaka yule mwanamke. Sasa ndio maana mimi najiuliza hapa, hii imekaeje kaeje? Kwa sababu posa imerudi, lakini haijarudi kwa jina lako, limerudi kwa jina la nani? La mzee Hamadi Majengo.
Mzee wangu mzee Majengo.
Naam.
Harakati zako za kutaka kupindua meza mpaka sasa tunavyozungumza zimeshavuja. Ndio.
Taarifa zipi na umezipata wapi?
Huyo bwana mnayemuita Nyamiti sio mtu wa kufanya naye jambo kabisa. Maana kila mtu sasa hivi hapa mtaani hizo taarifa anazifahamu. Tukio lililotakiwa kufanyika umelibadilisha. Umebadilisha barua maksudi kabisa. Badala ya Hamadi Mapunda umeweka Hamadi Majengo.
Wewe taarifa hizo umezipata wapi na nani aliyekwambia?
Kupanga mipango ya siri na mtu anaitwa Nyamiti unakosea mzee wangu. Kwa sababu mpaka mlengwa mwenyewe sasa hivi anafahamu kinachoendelea. Nyamiti hana kaba. Hana kaba mzee. Kwamba taarifa hizo sasa hivi tunavyozungumza ni kama nguo ya mtumba. Kila mtu ameshaivaa.
Nikutakia la heri bwana mzee wangu.
We mzee wewe. We mtu mzima kisheti usionoga mpaka sukari wewe. Mimi nilikupa kazi ya ushenga, sijakupa kazi ya kuniharibia, inakuwaje? Mbona huna adabu wewe? Kumbe mshenzi tu.
Unakwenda kwa mbali. Kweli ada ya mja hunena muungwana ni vitendo. Kwanza ungekuja kwa utaratibu kama ulivyokuja, halafu tukasalimiana, halafu ukaanza kuuliza, ukapata majibu yalikuwa yako sawa sawa kuliko hivyo ulivyokuja.
Yaani siwezi kukusalimia, siwezi kuja kwa kupiga hodi kwa hivi ulivyonitendea. Mimi najua Nyamiti hawezi kunidanganya. Nyamiti ni mtu mmoja ambaye anaweza kueleza ukweli.
Ushaumia. Nilijua labda pengine umenisikia mimi katika hayo unayolalamika, umemsikia Nyamiti. Nyamiti asomjua katika mji wetu huu nani asiyemjua? Nyamiti ni mgombanishi, sijapata kuona. Angalia sana tunavyotugombanisha mimi na wewe. Nyamiti wa ovyo. Kwanza ikianza nayo nya tu. Kwetu sisi Ndengelekoni maana yake ujue huyu ana jinsia ya kike. Nya Nyamkumba, Nyambonde, Nyapua, sijui. Sasa hii Nyamiti jina peke yake limeshabeba kauli, taarifa, ujumbe uliokamilika. Nyamiti umeingia kwenye 18 yake. Atatugombanisha mpaka basi. Lakini nataka kukuthibitishia kitu kimoja. Siku ya ndoa yako ndio utapata jawabu uhakika. Nani atakayeoa?
Yaani
Nimefurahi leo kuwakuta kina Double H. H kama H, H zilizosimama. Unajua raha ya kuwakuta kina Amadi.
kwa kutaka na nani? Acha ujinga wako.
Ha?
Huyu.
Kwanza mimi yani kwanza anyway tuliweke sawa. Mimi najua kuna huku na huku. Ngoja nianze kwanza na wewe. Sikiliza. Mjinga wewe uliogeuza dawa ya mbu na mshenga wako. Hilo lielewe mwanzo mpaka mwisho. Nageuka. Nakuja kwako mzee. Mwenye mvi nyeupe kama bati. Hivi kwanza jiko tunaenda kuchukua lini?
Tuheshimiane. Hilo bati tulilipeleka lini kwa Sonala mpaka leo tukachukua jiko mimi na wewe? Wapi uliona mambo hayo? Tangu lini tukafuatana mimi na wewe mpaka kwa mtengeza majiko kwa tukachukua jiko? Wewe bwana, wewe mambo ya kipumbavu sipendi bwana. Ujinga si uhitaji, unge uchezewe ujue huu.
Yoyo. Ndugu yangu, nadhani umeshaelewa hapa akili. Akili ifanye kazi. Huyu bwana yeye tulitengeneza mazingira, au sio? Jina la Amadi. Hapa kwanza niulize swali. Kuna vitu hapa leo wewe leo utajua unafiki wangu. Kwanza nikuulize swali moja. Tutulie hapa. Hivi wewe jina lako nani?
Amadi Mapunda.
Amadi Mapunda eh? Mapunda lenyewe. Yoyo. Narudi kwako. Nilikuwa nagonga huku. Sasa narudi huku. Barua ya posa. Jina ulitumia jina gani?
Wewe umeona jina gani? Jina litumika Amadi. Sasa Amadi gani unamjua? Amadi ni mwenyewe ndio huyu. Amadi gani? Mambo, sikiliza bwana, mambo ya kipumbavu na mambo ya kijinga hapa mimi siyataki wala siyapendi ujue.
Tumia akili hapo.
Tutakuja kutibuana hapa. Sawa?
Yoyo. Sasa kwanza mbona unanifinya finyia? Unanifinya nini?
Unasemaje? Yaani mimi nikufinyiza jicho wewe?
Unanifinya nini? Ananifinya.
Ili
Hujamwona? Ananifinya huyo.
Samisi mara wahi.